Kuna issue ya corruption, ufisadi. Ufisadi ndio umetusumbua katika nchi yetu ya Kenya. Na wafisadi tunawajua, wezi wanajulikana katika nchi yetu ya Kenya, wanajulikana. Na sisi tunataka kusema mambo yanayoendelea kule kwa serikali kuu yanatupatia tatanishi sana hapa kwenye counties. Na mimi naona nimeshindwa sana, viongozi wameongea hapa sana, wengi wao hawataki kuongea kuhusu ufisadi, sijui kwa nini. Lazima we must talk about corruption, high level corruption. Madam Charity Ngilu juzi aliongea akasema, how do people go into an office and the owner of the office is not aware? Even me, I'm confounded. Mimi ni governor tu, lakini huwezi ingia ofisi yangu kiholela holela. You cannot enter my office. I'm just a deputy governor. Upange mkutano hapo ya kununua arms, ya kupanga deal ya arms. So we need to ask deep questions. And the questions also comes is, hizo arms zilikuwa za nini? Ukisikia watu wananunua arms, mnaanza kufikiria arms zinanunuliwa zipindue serikali, arms zinanunuliwa ziharibu nchi, zi prepare for war. What are the arms for? And who is behind those arms? So I back what Mheshimiwa here said, let's get investigations done properly. But Mheshimiwa William Samoei Ruto, popote ulipo, you have answers to answer Kenyans. We need to know the truth. Tunataka tujue ukweli. Munyaka pole. Nambai, najua nyinyi mnamfuata hivi. Lazima tujue ukweli. Na tunauliza kwa nini every single case of corruption ni mtu mmoja anatajwa. Ni kwa nini? Hiyo yote ni kuwekelewa kweli? Kusema hivi, mimi naunga mkono handshake. Mimi nilisema nasimama na Uhuru Kenyatta pamoja na Raila Amolo Odinga. Na mliniona nikifanya kazi nao kwa sababu naunga mkono handshake na naunga mkono mpango wa BBI. Kwa sababu mimi naelewa ile shida tulionayo katika nchi yetu ya Kenya. Na naunga mkono kwa sababu hii BBI ni kusema ya kwamba kuna shida tofauti, lazima tujaribu kila wakati njia ya kutatua shida hizi. Lakini BBI tunajua ya kwamba sio jambo la kutafutia watu viti, ni jambo la kutatua mashida yetu na kupindua vile vipengele vya katiba ambavyo tunataka kupindua ndio maisha yawe bora kabisa. Mi BBI nasema tunataka BBI ambayo itatuongeza pesa kwa mfuko. Nimesikia viongozi wengine wakiongea hapa na kila mtu ana uhuru wa kusema. I've heard a lot of people talk about I'm here with Kalonzo Musyoka. Wanauza Mutua, wengine wanasherekea tumeonekana na Kalonzo Musyoka. I respect Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. He knows. And he is one of the people who will tell you that he's never called me and I've refused to pick up his phone. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli. I respect him. We have disagreed ideologically. We have disagreed. Tumekosana katika ideolojia, lakini tunapeana nini? Heshima. Na mimi nilifikia mahali nikasema ya kwamba lazima sisi kama kabila la Wakamba tuangalie hii BBI itatupatia nini. Vijana wetu hawana kazi, akina mama hawana pesa, barabara hatuna za kutosha, maji ni shida katika hali yetu Ukambani. Je, tutaweza kuwasaidia watu kivipi ikiwa kila mtu anavuta upande wake? Nikasema kwa sababu tunataka sisi wote tufanye kazi pamoja, mimi niko tayari kufanya kazi na viongozi wote wa Ukambani, tukae pamoja, tufanye kazi pamoja. Nikasema nitafanya kazi na Kalonzo Musyoka, nitafanya kazi na Mutula Junior, nitafanya kazi na Johnston Muthama, nitafanya kazi na viongozi wote, Musila pamoja na magavana wetu Kibwana na Ngilu. Ndio tukae chini kama kabila la Wakamba na akili zetu na uwezo wetu wote, tutafutie watu wetu. Mambo ya viti ni baadaye. Kwa hivyo, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, I want to assure you that in the same way I am working with Uhuru Muigai Kenyatta, in the same way that I'm working with Raila Amolo Odinga for the sake of this country, I will work with you. And we will work together for the sake of our people. We will partner and sit down and work together for the sake of our people, because that is what is important. Nimesikia watu hapa wakisema, and you know, I have a very good working relationship with Mheshimiwa Kalonzo, wakisema, oh, Kalonzo is our leader running for president, and I have no problem with that. But I'm also running for president. Has a right to run for president. Si ndio? Kila kijana aliyezaliwa katika Ukambani, katika nchi yetu ya Kenya, ana haki ya kuitisha kiti anachotaka. Si ndio? Inaitwa demokrasia. Na Kalonzo hana shida mimi nikiitisha kiti ya president.
Na tutakaa chini tuulize watu wetu ni nani mnafikiri anaweza pata kura katika nchi yetu ya Kenya, na ikiwa ni mimi.